Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Hadhirin, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo ada yetu, ni mwendelezo wa darsa zetu za kila siku, na leo ni zamu ya darsa ya USUULUL-FIQHI katika kitabu kinachoitwa Imta'ul Uqul bi Rawdatil Usul, na leo tuko katika topic inayoelezea hal ayatu sifati minal mutashabiha, je, aya za sifa ni miongoni mwa aya za mutashabih? Yani zile aya zinazoelezea sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, nazo zinaingia katika aya ambazo ni mutashabiha? Hili ndilo somo letu la leo. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, la a'lamu ahadan min as-salafi, simjui yoyote miongoni mwa watangulizi wema, jaalaha yani ayatu sifat min almutashabihi, ambaye amezijaalia aya za sifa kuwa ni miongoni mwa aya za mutashabihi. Yeye Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema hamjui yoyote miongoni mwa watangulizi wema aliyezijaalia yani aya za sifa min almutashabiha kuwa ni miongoni mwa aya ambazo ni mutashabih. Adakhilu fi hadhihi alaya, zinazoingia katika aya hii tulotangulia kuisoma, hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Hiyo ni kauli ya mwanawachuoni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa dhahabat taifa, na likaenda kundi jengine la wanawazuoni, ila anna kaifiyata sifati min almutashabihi, katika kusema kuwa aina ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile kaifia ni miongoni mwa zile aya za mutashabiha. Hili ni baadhi ya kundi la wanawazuoni limekwenda likasema hivyo. Kwa hiyo jambo hili lina ikhtilaf, lakini tuitazame an-naskhu. Neno an-naskhu taarifuhu, kielelezo chake, yutlaqu fi lugha, neno hili katika lugha linaachiliwa ala raf'i shay'i, likiwa na maana ya kukinyanyua kitu au kukiondosha kitu, ai maana yake ibtaluhu wa izalatuhu, ni kukibatilisha kitu hicho na kukiondosha. Hayo ni matumizi ya neno an-naskhu katika lugha ya Kiarabu. Wa minhu, na miongoni mwa maana zake au miongoni mwa matumizi yake ni pale Allah subhanahu wa ta'ala alipolitumia neno hili ndani ya Qur'ani akasema, fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan, basi hukifuta Mwenyezi Mungu kile kinachotupwa na shaitan. Kama yutlaqu ala an-naqli wat-tahwili, kama ambavyo neno hili an-naskhu wakati mwingine hutokea likaachiliwa likiwa na maana ya kunakili na kugeuza. Wa minhu, na miongoni mwa maana zake au miongoni mwa matumizi yake ni mtu kusema nasakhtul kitaba, nilinakili kitabu. Hiyo ndiyo maana ya neno an-naskhu katika lugha ya Kiarabu. Wa fil istilahi, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa usulul fiqhi juu ya neno an-naskhu, Wao wakaliarifisha neno hili wakasema huwa raf'ul hukmi, nako ni kunyanyua hukumu, au waweza sema nako ni kuondosha hukumu, bidalilin shar'iyyin, kwa dalili ya kisheria, mutarahin anhu, iliyokuja nyuma ya hiyo hukumu iliyotangulia. Wabinau ala hadha, na kwa kujengea juu ya hili, farafu hukmi nafyi al-asliyi bidalilin shar'iyyi, kuondosha kukanushika kwa asili, au waweza sema kuondosha hukumu iliyokanushika kiasli kwa dalili ya kisheria, la yusamma naskhan, uondoshaji wa aina hiyo hauitwi naskhu, liannahu laisa biraf'i lilhukmi shar'i, kwa kuwa uondoshaji huo sio uondoshaji ulioondoshwa kwa hukumu ya kisheria. Wa binau ala hadha, na kwa kujengea juu ya hili, farafu hukmu nafi al-asli bidalilin shar'i, uondoshaji wa hukumu kwa kukanushika kwa asli kwa dalili ya sheria, uondoshaji wa aina hiyo la yusamma naskhan, hauitwi naskhu, liannahu, kwa kuwa laisa birafi lilhukmi ash-shar'i, uondoshaji wa aina hiyo sio uondoshaji wa hukumu kwa njia ya kisheria. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu aliposema la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Sasa uondoshaji wa aina hii ni kukanushika kwa asli kwa dalili ya kisheria iliyokuja, hauwezi ukaita naskhu. Au pale Mwenyezi Mungu aliposema la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, uondoshaji wa hukumu wa kukanushika kwa asli wa aina hii kwa dalili ya kisheria iliyokuja haiwezi kuitwa kuwa ni naskhu. Lakini mfano mwingine, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam, hii huwezi kuita ni naskhi kwa sababu ni kukanushika kwa hukumu ya asli kwa dalili ya kisheria, haiwezi kuitwa naskhu. Naskhu ni pale inapokuja dalili ya kisheria ambayo imetangulia, kisha inakuja dalili nyingine ya kisheria iliyokuja nyuma kwa ajili ya kufanya naskhu. Hiyo ndio inaitwa naskhu. Lakini si watu walikuwa wakizini likaja katazo la zinaa mtu unaita naskhi, hapana. Au watu walikuwa wanakurubia swala hali ya kuwa wamelewa au wanalewa, kisha likaja katazo ukaita naskhu, haiwezekani, haiwezi kuwa ni naskhu. Kama anna rafa alhukmi shar'i bilmauti, kama ilivyo kuondoa hukumu ya kisheria kwa kifo au iljunun au kwa wenda wazimu, la yusamma naskhan, hivyo hivyo haiitwi naskhi. Yani mtu anaweza kuwa ni mukallaf, anakalifishwa kufanya mambo ya kisheria, anapofikwa na kifo haiwezi kuitwa naskhi. Yeye masulia yanakuwa yameporomoka kwa sababu umri wake umalizika, huwezi kuitwa naskhi. Au mtu anaweza kuwa ni mzima mukallaf, ana akili, lakini baadaye akapatwa na wenda wazimu, masulia hayo kwake yeye yanaporomoka, huwezi kuita hiyo naskhi. Ndio akasema kama anna rafa alhukmi shar'i bilmauti au aljununi, kama ambavyo kuondoa hukumu ya kisheria kwa kifo au kwa wenda wazimu, la yusamma naskhan, hakuwezi kuitwa naskhi, lianna hadha arrafu, kwa kuwa uondoshaji wa aina hii laisa bidalilin shar'i, umekuja kuliondoa au kuyaondoa masulia kwa dalili isiyokuwa ya kisheria, kwa sababu kifo sio dalili ya kisheria, uenda wazimu sio dalili za kisheria zinazoweza kukuondolea we masulia uliobebeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa taqyidu dalilu shar'iyyu bitarahi, na kaidi iliyowekwa kwa maneno haya ad-dalilu shar'iyyu bitarahi, kaidi iliyowekwa kwa kuwekwa maneno haya, liannahu law kana muttasilan bilhukmi alawwal, kwa kuwa ibara ya kisheria lau ingekuwa imeungana na hukumu ya mwanzo, kal istithnai, kama vile imeingia adatul istithna, washarti na adatu sharti, walghaya na adatul ghaya, la yusamma naskhan, haiwezi hiyo ikaitwa kuwa ni naskhu, bali yusamma takhsisan, bali hiyo itaitwa takhsisu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu aliposema wal asri innal insana lafi khusri, ninaapa kuziapia zama zako ewe Mtume Muhammad, hakika mwanadamu yuko khasarani. Kisha kwenye sura hiyo hiyo ikaja illa alladhina amanu, ikatumika adatul istithna, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema, watawasau bilhaqi, na wakahusiana kufanya haki, watawasau bisabri, na wakahusiana kufanya subira. Kwa hiyo huwezi ukaita hii ni naskhu, hutaiita ni takhsisu, kwa sababu ni vitu vimeshikamana mahala pamoja kwa adatul istithna. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu aliposema idha sami'tum ayati llahi yukfaru biha au yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudhu fi hadithin ghairihi. Sasa hii hata iliyotumika hapa ni harfu nasbi wa ghaya, huwezi ukaita hii ni naskhu, utaita takhsis. Yani katika kile kipindi ambacho wao hawako kwenye kumkejeli Allah na kumpinga Allah, unaweza ukakaa nao, isipokuwa kile kipindi tu ambacho wao wanafanya istizai, wanafanya ukafiri, ndio huwezi kukaa nao. Kwa hiyo hiyo haiwezi kuitwa naskhu, bali itaitwa takhsis, na mfano wa hivyo. Wanaskhu qat'u lidawami alhukmi alawwal, na naskhi ni kukata kuendelea kufanya kazi kwa ile hukumu ya mwanzo. Walaisa bayanan limuddatihi, na wala sio kubainisha muda wake. Fahuwa shabihu bifasakhi alijara, basi naskhi inafanana na kufuta ajira. Idh laula alfasakhu, kwa kuwa lau kama isingelikuwa kufuta, lastamarra hukmuha, basi hukumu yake ingeendelea. Walaisa shabihan bizawali hukmi alijara, na wala naskhi haifanani na kuondoa hukumu ya ajira inda mqidai muddatiha, zama za kumalizika kwa muda wake. Idh anna bayana muddatuha, kwa kuwa kubainisha ule muda wake, yusamma takhsisan, huitwa ni takhsisi, kama fi qaulihi, kama ilivyokuja katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema thumma atimmu siyama ila llaili, kisha timizeni funga mpaka usiku. Hapa ndipo unabainisha muda, hii inaitwa ni takhsis. Kwa hiyo utaona kuna tofauti kubwa baina ya naskhu na baina ya takhsis. Sasa leo tutakomea hapa. Kipengele kinachofuatia tutaangalia sasa taarifu almu'tazilati linnaskhi, taarifu ya Mu'tazila pale walipoiarifisha naskhi, wao wameiarifisha vipi? Kikubwa ndugu mtazamaji unayetufuatilia darasa zetu hizi, na kuomba kitu kimoja tu, usiache kusubscribe katika chaneli yetu Masjid Zainab TV Nyashishi. Usiache pia kushare. Ukisubscribe itakupa advantage wewe ya kupata notification mara tu tutakapokuwa tumeweka darsa zetu. Lakini mbali na hivyo, ukishare utapata thawabu wewe, kwa sababu somo la USUULUL-FIQHI ni kuijua ile misingi ya kisheria. Sasa watu wakifaidika na kujua misingi ya kisheria, wewe una thawabu, una fungu lako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa wale ambao wanataka kuyapata masomo yote haya kuanzia namba 1 mpaka namba ya mwisho, wao waingie kwenye chaneli, wakishaandika Masjid Zainab TV Nyashishi, wabonyeze kwenye video zile, video zote zitakuwa zimejipanga pale. Utatafuta kuanzia namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba ya mwisho. Unaweza ukafuatilia vizuri, sio mpaka tupange kwenye playlist ile. Hapana, ukiingia kwenye chaneli yetu utaona tu. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie taufiki, kwani yeye ni waliyu taufiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.